Welcome to Dozen Selection. Mimi naitwa Danzo aka Danny Daniel, na hii hapa ni nyingine tena Misele 2023. This time I got my brother from Mbeya, Gachi B.
Yeah. Si wanapenda kubang.
Si wanapenda kubang. You good?
Yeah. I'm good, brother.
Mission ni aje? How is 2023, by the way?
Mungu mwema. Yo, it has been too busy.
Yeah.
God is good, lakini tunasonga.
I can see that. I can see that. Hongera sana.
Kabisa, kabisa.
That says kuna mafanikio pia tunapata, right?
Shukrani sana. Yeah, sure, kabisa. Unapofanya kazi, output lazima ionekane.
Yeah.
Wanasema kila unapoweka nguvu kuna matokeo lazima yatokee.
Nice.
Yeah.
Gachi, tangu umeondoka Mbeya ni miaka mingapi imepita?
18, 19, 20, 21, 22, like 5 years.
Like 5 years.
Yeah.
Wazazi hawakai hapa.
Wako Mbeya.
Wako Mbeya.
Yeah.
Wow. Vipi outcome yao sasa hivi, yani what do they say? Unajua zile UK unaweza afford kutuma pesa kila baada ya muda fulani.
Sio tu hivyo, namsomesha mdogo wangu, nasomesha wadogo zangu niseme, lakini pia naendesha maisha ya vijana wengine kadhaa.
Yeah. Yeah.
So God is good.
Nice.
Mungu ni mwema, milango imefunguka. Yeah.
Hongera sana.
Yeah, sure.
2022 umefanya vizuri sana. Moja kati ya maproducer ambao wamefanya vizuri sana.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Nikupongeze kwa hilo.
Shukrani sana.
Idefine kwa maneno mawili matatu 2022.
Nahisi imeenda kama 2022 imeenda faster sana. Imeenda faster sana. Mtu yoyote ambaye ame experience 2022 ni kama mwaka ulikuwa umepelekwa mbele hivi.
Speed, yeah.
Umepelekwa speed, but all in all, God is good all the time.
Oh yeah, of course.
Hayo ndo maneno yangu matatu ya 2022.
Yeah, kabisa. Nice, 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 nice.
Yeah.
Na venye tumeuanza mwaka tunaweza kuweka vipi kwenye maneno matatu mawili?
Blessing, blessing, blessing.
Top, top, top. Nice.
Yeah.
2022 pia niliona ukiacha kufanya kazi na hapa tu Bongo, ulitoka pia nini, ulienda zako kufanya kituo South Africa nini, na kupata nafasi mwanangu.
Yes.
Kwanza ile ilikuwa ndo safari ya kwanza ama ulishawahi kufika South,
Ni safari yangu ya pili.
kwenda South Africa?
Na zote nimepelekwa na muziki.
What a dope thing, man.
Yeah, God is good.
Ilikuwa vipi?
Ni experience kubwa sana. Unajua wenzetu kule kidogo wameendelea vitu vingi na tuna vingi sana vya kujifunza kutoka kwenye soko lao na mambo mengi sana kwenye nchi yao. Kwa hiyo sisi tunavyotoka huku kwenda kule ni fursa kwanza ya kufungua hata akili zetu, kuweza kuwaza katika namna kubwa, lakini pia kukutana na watu ambao wanaweza wakatupigisha hatua nyingine kubwa zaidi. Yeah.
Nipe moment moja ambayo ilikutoa ushamba sana kwenye safari zako za hapa na pale. Any kind of moment ambayo ilikutoa ushamba.
Kuna moment moja bwana, nilikuwa nimetoka, tulikuwa Nairobi.
Yeah.
Nairobi kuna hoteli tulipelekwa kwa sababu ndege yetu ilikuwa delayed. Alafu kuna lift ya mule inatakiwa uage na kadi.
Ah, okay.
Ehe, mimi sasa nilikuwa nashuka chini faster faster na nini na nini, kuna mtu amefungua lift nikaingia, yule ameshuka, mimi naendelea chini, mchongo hauendi wala nini.
Unajaza Yeah.
Ibidi nipande ngazi kurudi hadi juu.
Floor namba ngapi?
Ilikuwa ni floor kama ya 11. Yeah.
Kapanda ngazi.
Ibidi nipande ngazi.
Wow.
Yeah, I couldn't control the lift anymore.
Da.
Yeah. Kadi nilikuwa nimeacha ndani. Alafu sijaiacha kwangu, nimeacha kwa Twa.
Ah, ulikuwa unajua kwamba kadi ndio inatumika kwenye elevator.
Nilikuwa najua inatumika kwenye vyumba. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka kwangu nimeenda kwa Twa, alafu kuna vitu natakiwa nikavichukue chini. Kwa hiyo kadi nimeiacha pale, mimi nikashuka chini faster faster, lift naona kuna mtu.
Niwe pale.
Nikaingia, hey, tukashuka hadi tumefika sehemu sasa siwezi tena kutumia lift, ikabidi nirudi juu nichukue kadi niendelee tena.
Unamkumbuka mtu ambaye alikukatisha sana tamaa kwenye muziki?
Yeah, I remember.
Alisemaje huyu jamaa?
Ni mwalimu wangu wa kwanza kabisa alikuwa ni sio mwalimu wangu, siwezi kumuita mwalimu wangu kwa sababu nilitaka awe mwalimu wangu lakini hakufanikiwa kuwa mwalimu wangu. Alikuwa anafundisha kwaya kanisani lakini pia alikuwa anapiga kinanda. Nilienda kujifunza alafu alinikatalia. Na hakuwa na sababu ya kunikatalia, akanikatalia tu.
Kawaida tu.
Alinikataa yani kabisa. Na nikasema kuanzia leo sijifunzi kitu kwa mtu, nitajifunza mwenyewe. Na vitu vingi ambavyo mimi nimevijua mwenyewe. Yaani vitu vingi ambavyo navijua nimevijua mwenyewe. Nilikuwa na tafuta solution online au wapi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanani disappoint, wanani let down.
I see.
Yeah.
Kwa hiyo production ulijifunza mwenyewe?
Kila kitu.
Wow.
Mtu wangu wa kwanza ambaye nilikuwa nimeenda kumwambia nifundishe production, alikataa kwanza kunifundisha production, na pia akawa na feature CD ambayo yani ana install program kwenye kompyuta. Akisha install program kwenye kompyuta anafanya mambo yake, akimaliza ana uninstall anaondoka. Ikabidi mimi nimtafutie mwanangu mwingine ambaye naye alikuwa ni producer, nikanunua software ya kwake akaniuzia CD. Kwa na mimi nikawa nikifika na install, tunafanya mtindo huo, na install, nafanya vitu vyangu.
Yeah.
Siku yule jamaa akaja akakalia CD yake kapasuka. Alafu anatakiwa afanye kazi, ikabidi kuja kuniomba tena mimi mwenyewe.
Aliyekuuzia.
Ah, chana nini aliniuzia, alikuwa anataka kunifundisha, nataka anifundishe afu alikataa.
Ah, okay.
Ilibidi aje tena kuanza kuniomba mimi ile ile program aliyokuwa ananinyima kwa sababu aligundua ninayo na sijaitoa kwake. Kwa alipopoteza ya kwake, ibidi aje anifuate kuniomba.
No way out.
Yeah.
Moment ambayo umewahi kuwa disappointed na mtu wako wa karibu sana ni ipi?
Ni moments nyingi aisee. Watu wa karibu wengi. Unajua watu ambao wanaweza waka kudisappoint sana ni watu wa karibu. Mtu akiwa ni mtu wa mbali anaweza akafanya chochote afu kisikuaffect. Kwa hiyo naamini moment ambazo huwaga zina disappoint sana huwaga zinatokana na watu wa karibu.
Moja ambayo you remember huyu jamaa alikusnitch afika uma.
Nishai kusnitchiwa kwenye mchongo mmoja, nilifanya tangazo kubwa sana. Alafu nikapigwa mazinzo. Alafu ndo naingia tu mjini. Na njaa njaa nini. Nikapewa mchongo sehemu bana, kuna mchongo fulani natakiwa ufanye wa tangazo, nikajichukua mimi na timu yangu ya vijana kadhaa, tukafika kweli yani tulifanikisha ule mchongo kwa 90% na tulivyoupeleka ukapita, ila kusubiria mchongo sasa wa kupata mtonyo.
Wapene.
Mpaka leo.
Milungula sasa.
Mpaka leo.
Mpaka kesho.
Na ilishaendaga wale matangazo yaliruka. Imekuwa history. Alafu aliyeni let down pia alikuwa ni mwanangu wa karibu.
Unaikumbuka heartbreak yako ya kwanza?
Yeah.
Nisimulie kuhusu huyo mwanamke.
Dang.
Well,
What do you wanna know? Unataka kujua nini kuhusiana na yeye?
almost everything, like ilikuwa vipi yani, ulimpenda how much? Alikuumizaje pia? It's kinda tupo kwenye Valentine sessions.
Mi wakati nakuwa nilikuwa msumbufu sumbufu sana. Kwa hiyo I decided kwenda kumtafuta msichana ambaye yuko kanisani.
Church girl hivi.
Church girl fulani very innocent. Unajua very innocent.
Wee! Si ndio?
Yani yule nilipofika kanisani nilivyomuona tu hivi mwenyewe nikajua kabisa yule nikikutana naye tu mapepo yote yatatoka.
Maria fulani hivi.
Ila alinipiga matukio mengi sana, mengi sana, mengi sana.
Mengi.
Na mimi kwa sababu unajua ile unapoingia kwenye mahusiano mara kwanza kwanza, alafu unagundua kwamba huyu mtu ndo saintiest person niliyowahi kukutana naye.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea yeye ndo aniweke kwenye mstari. Ila ndo alinivuruga.
Noma sana.
Noma noma.
Umewahi kuwa kwenye mahusiano na mtu alafu ukaachana naye and then ukaendelea na maisha zako, lakini kupitia mahusiano ambayo unakutana nayo baada ya yeye ukarealize kwamba yule alikuwa ni mwanamke sahihi sana, ulimzingua?
Inatokea most of the time.
Ushawahi kufikia nafasi ya kumpigia simu kumwambia aisee, mambo vipi, uko poa, fresh, ba mimi najua una mishe zako tu, but appreciate, ulikuwa mwanamke mzuri.
Yeah, I did. Nishawahi kufanya hivyo na ishawahi kutokea. And God is good. Right now we are moving on. I hope she forgive me na amini umenisamehe.
Upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Yep.
Wow. Woo! Bravo! Na nani?
I can say.
Ah, no way.
Yep.
Artist?
Hapana. Wasanii. Wasanii siwezi kuthubutu.
Ah, sisi ndo watu kabisa. Ufe uzikwe.
Niko kwenye industry, I know what's happening.
Like wasanii wa industry wako vipi? Tell me about them.
Yaani kwenye industry mambo ni mengi. Kuna vitu vingi sana ambavyo like huwezi kuvivumilia.
Kama nini?
Me I'm a possessive kind of a guy. Yaani nikiwa na mwanamke wangu nataka awe wa kwangu peke yangu. Kwa kuna vitu siwezi nikavumilia. Akiwa msanii ataniambia anavyoenda pale kwenye videos and wherever, atatoka kwenye mashow na vitu vingine, atakiwa acheze movies.
Ashikwe.
I can't handle that. That's why nimechagua apart from this.
Do you think she handles you?
Yeah.
Are you sure?
Yeah. I'm here. Mambo yanaenda. Yeah.
Mwaka tuliuanza vizuri, na nikaona mpaka one of the legend producers alive in Tanzania, P-Funk nini, akasema kwenye list ya maproducer wake noma, na wewe upo, alafu wewe ni noma, yani ni ile noma aliyoisifia, I was like wow, alikuwa impressed na nini.
Yeah. Ah, unajua mi nimekuwa nikisikiza miziki ya mabro kina P-Funk, kina Master J, and P-Funk amekuwa ni like top of the list ya wale watu ambao unajua kabisa yani hawa ni godfathers kwenye music. Like I appreciate everything anachokifanya. Na pia alipata wasaa kukaa na mimi muda mrefu kufanya project kadhaa. Nahisi ule ndo muda ambao aliweza kuona uwezo wangu. Kwa sababu naamini kuna Watanzania wengine pia wamesikia nyimbo zangu chache tu hawajajua vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, nyimbo nyingi ambazo pia hazijatoka. Wengi wananijua kama King of the Bangers, lakini nina uwezo wa kufanya miziki mingine mingi. Nahisi alipata nafasi ya kuona hilo na hilo ndo lililomfanya appreciate hiyo. Lakini pia hiyo mimi ilinipa nguvu sana. Mimi kama nilivyokuelekeza, nimetoka kwenye background ambayo watu wengi ambao nilikuwa na wa consider my heroes waweze kunisaidia walikuwa wanani disappoint, either kunifundisha au kufanya chochote. Kukutana na father na aka appreciate na akaniambia kabisa kwamba ame appreciate chochote ambacho nakifanya, it's a very big thing kwangu, na yani I will always be grateful. Yeah.
2022 msanii gani amefanya vizuri kwako?
2022, I think Marioo did the best.
Marioo, tumpe nafasi yake.
Yeah. Yeah, tumpe nafasi yake, amefanya vitu vingi vikali. Yeah, lakini he's not the only one. Kuna watu wengine pia wengi wamepambana, ila kwa mimi nahisi Marioo ame pull up sana.
Nice.
Yeah.
Nice. Nzuri sana. Are you good with Rayvanny?
Yeah, we good bro.
Ameondoka Next Level nini, amefungua Next Level nini. Ushawahi kwenda hata kumbondea jiwe pale hata mtoto wake pale Back Voice?
Bado mambo mengi.
Na mambo mengi au ndo mshikaji hamna kwanza ule mjaji?
Hamna, sisi ni washikaji. Unajua wanasema kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. It can't always be peace. Lazima kuna muda mambo yatavurugika kidogo. Kwa kuna muda alivurugika, lakini baadaye akarudi kwenye mstari. Japo bado huo ukaribu sana hujatokea kutokana na kwamba pale ambapo alivurugika kila mtu alikuwa na mambo yake. And right now mimi na vijana wangu, I have to take care of them, na yeye pia na vijana wake. It's so blessing.
Mabantu tukiwaangalia vile ambavyo unaona unavyoenda na nini, na wewe ndo una produce most of their songs, kwa hiyo I understand you can see their future na nini.
Yeah.
Tell me about them kwa mwaka 2023. What's their plan?
Mark my words, they are going to be bigger than ever.
For real.
Sure.
What makes you say so?
It's because we are trying to take a different direction. Tumekuwa tukifanya style moja muda mrefu na tumeweza kuinfluence watu wengi. Umeona ambavyo saizi kuna generation nyingi sana ya mabantu inatokea huko chini ambao wamekuwa influenced na mabantu. And through the time we think we are ready to try new thing. Kwa hiyo tunakuja na vitu vipya na naamini watapenda pia.
Nice. Nitaonekana mkosa if I won't ask this. Actually, Twa is driving, Mo is driving too. Are you driving? Because watu wanalalamika wasanii, they don't move with their producers. Now they call you Godfather. Are they moving with you?
We are moving together. Unajua driving is not something about kila mtu. Unajua kila mtu ana style yake. Mfano, Twa kuna kipindi yeye ndo alikuwa na gari kabla ya Mu. Kila mtu alikuwa amepata hela ya kununua gari. Mtu ndo anaamua bana, mimi saizi hii hela naichukua nafanya mchongo huu. Mwingine anasema mimi nachukua nafanya hivi. Mimi gari yangu ni vifaa. I love music. Yani I love a lot of equipment.
So you got some vifaa vipya
Mimi na setup tatu. This is a new laptop inafanyiwa setup. This one is new. Kuna laptop pale, kuna speakers zaidi ya 6 zimeletwa.
zimeletwa.
Like mimi naweza nikafanya kazi hapa, lakini na vijana wangu wengine kama wanne pia wana uwezo wa kumove na kwenda kufanya session sehemu yoyote.
Nice.
That's my car.
Dope sana. Dope sana.
Na
Plans zako 2023, I need to move here.
umeona sasa ambavyo nimekuelekeza na vijana watano ambao wote nikikuelekeza wameshatoa hits.
By the way, pia hongera sana pia kwa Black Dots.
Shukrani kabisa.
Hongera sana.
Shukrani kabisa.
2023, that was a win, man. Hongera sana. Unajua kutoka na producer ambaye umeanza naye wewe, and then huyo producer akawa Akawa acknowledged na artist ambaye yuko kwenye top top list kwamba hebu fanya kazi na mimi moja, mbili, tatu, nne.
Yeah. Yeah, list, yeah. Yeah.
That's a very big thing, man. Hongera sana hiyo.
Yeah. Shukrani sana mzee, and I'm always grateful kwa sababu hili sijajitengenezea tu mimi, mashabiki wanavyoendelea kunisupport wajue kabisa they are not only supporting me, wana support na vijana wengine ambao wako nyuma yangu, na wao pia wanaendelea kusupport vijana wengine na vijana wengine.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana. Inaendelea hiyo, sio?
Shukrani sana. Inaendelea, ni endelevu. Mbeya pia nimeacha studio, kuna kijana pale naye ana support vijana wengine.
Wow.
Kwa Black Dot ipo hapa, iko Mbeya, lakini hapa pia ina ndio hivyo, ina setup zaidi ya 5.
Nice.
Kwa all these kids can be making music anywhere, sio lazima wawepo hapa.
Hold on. Nice. Hivi kwani usimchukue Amber ukafanya naye nini kazi kama ambavyo unafanya naye kama mabantu nini?
No.
Unajua mtu wa nyumbani yule kabisa. Au wewe una hizo za nyumbani nyumbani?
Hamna, unajua mpaka watu mkae chini mseme mnafanya kazi, inatakiwa mpate hiyo nafasi ya kukaa chini na kusema tunafanya kazi.
Yeah.
Sio kila mtu mnaweza mkawa mnaelewana. Yaani mnaishi kwenye ulimwengu mmoja. Mimi na Mabantu tunaelewana lugha moja, mimi na Bades tunaelewana lugha moja, na raia wengine wanaofanya nao kazi. Sijapata nafasi ya kukaa sana na Amber, lakini naamini tukikaa kama kuna nafasi ya kufanya kazi we can work. Hamna chochote ambacho kinazuia sisi kufanya kazi.
Nice. Nice.
Yeah.
Nzuri sana.
Now,
Sema chochote kuhusiana na kipindi hiki cha Valentine. Mwambie chochote mpenzi wako.
yo, mimi namdedicatea.
Ba, mbona kiuni wewe? Mbona kiuni bwana?
She knows this is how I roll, baby. I'm dedicating a song. Leo kuna nyimbo na Ruby imetoka inaitwa Fall in Love. I produced it and that's for you.
That's for her.
Enjoy.
Ladies and gentlemen, they call me Danny Daniel, but I go by the name Danzo, and this was just one of my sessions. We call it Misele. Live, subscribe YouTube channel yetu tunafahamika kama Dozen Selection, and be on our pages at Instagram, Facebook, wherever you can mention it, at Dozen Selection. That was Gach B, and we're out. You're behind the camera. I call him Captain Turano.